Alafu unajua kitimoto.
Yaani wanangu nyinyi mnakuwaga bize kweli na
Wewe si ukuwepo isho, ndo maana una
Oa vipi?
Kwani hajakuwepo siku ile?
mind ya kuwepo huyu.
Ah, alikuwa anaumwa.
Shwari.
Hivi Yesu.
Ah, hiyo shua nini hiyo?
Unakuwaje?
Wewe siku yetu tumekula, umeona hiyo?
Yuda, eh? Ah, tumekula kitu mwanangu mwanana.
Hapa mzee kila mtu ana safari kubwa.
Ah ah.
Ehe, mdudu anatembele mchicha. Huu mchicha tembele ilikuwa.
Chicha huyo.
Hadi mboga ya majani.
Huyu si ndo aliagiza?
Eh, hadi mboga majani.
Sasa leo si atakuja kwenye amesahau.
Hii hapa au umesahau?
Ah.
Wewe si ndo uliagizia?
Mpaka mate amenijaa.
Unajua nimeanza kuona vyupa hivyo nikasielewi.
Wewe ndo uliagiza hizi mboga mboga zikaletwa.
Eh, hapo ilikuwa sio poa.
Mimi nikasema hivi vitu sijai kuona.
Sasa hivyo Mbeya. Mbeya mboga, yani kachumbari sahani kubwa,
Ah?
Nagonga sana.
ndizi bure. Eh, ukichukua mdudu kilo nyingi?
Eh.
Ah, kachumbari bure, mboga bure.
Mimi nikashangaa, ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza siku kula hivi.
We Masiala.
Najuta kuumwa.
Haki ya Mungu kula hivi sijui wale tena na mboga mboga.
Ah, joka siku lijakuwepo.
Nakwambia najuta kuumwa kitimoto hicho.
Ah, kuwepo huyu. Kwa?
Sasa ndugu zangu,
Aha, hebu kaa kwanza.
mimi hapa nimekuja na mkakati kwa sababu gani
Aturudie raundi ya pili cha kitimoto.
amna we bwana, ile kama ukuwepo kuwepo.
Na atakuwa amefanya jambo la maana kama angerudia tena.
Umeona bwana.
Nimeona usafiri wake.
Oya mwanangu sio poa, unajua afu hapo tunajua.
Si hapo nyuma?
Eh, siku hiyo tunacheza table.
We nisikilizeni bwana. Haya maswala ya nanili hayo yatakuja tu na vitu kama hivyo vitapatikana. Kwa sababu gani ujue? Leo sijui tarehe ngapi, ila mwezi ujao hapo tarehe hii basi tarehe 1
Leo tarehe 31.
Mwanangu sasa hivi.
sio tarehe 1 mimi ndo nazaliwa. Umeona bwana, sasa sinaangukia Jumatatu.
Mwezi unaokuja. Ndio.
Kwa hiyo mimi nataka niivushe mpaka weekend ambayo itakuwa kwenye tarehe 9 sijui 9 10.
Kitu kama hicho.
Yaani wewe unazaliwa tarehe 1 alafu ivushe mpaka tarehe 9.
Umeona tarehe 1 9 ndo
Asi anatafuta vibe kwa sababu unajua akiweka tarehe 1 kamili
Vibe.
Siku za kawaida kwanza unyonge.
eti Jumatatu watu wameenda zao kazini itakuwa sio kweli.
inakuwa sio kweli.
Siku za kawaida unyonge.
Kendi.
Kwa hiyo mimi kwa nataka nifanye party. Umeona bwana, party fulani hivi ambayo tunaenda, kama tutaenda bar, tunatulia pale, tunakuwa na keki ndo zinaanguka pale, nyama, pombe kiba.
Pombe
Sema vitu
Pombe kibao.
kibao.
kama vile pale tukipata house party fulani hivi kama ki apartment, unajua kama watoto nani wanavyofanyaga vile kwenye mijengo fulani nini tunapoa.
Sema unyamwezi huo. Apartment ya nini atamaliza hela nyingi kwenye hiyo nyumba? Bora alivyosema yeye kwamba public.
Kwa sababu kama
Sasa tatizo huwezi kujua yeye kajipangaje Kevi,
Nyama choma
hata mtu ajipangaje.
msikilize.
Watu wengi ukiona tu sehemu mazingira mazuri lazima huduma ya misosi au pombe itakuwa ndogo.
hafifu.
Bora tuende kwenye mazingira loko, lakini pombe zisheni. Unajua pombe zina mtindo wa kutengeneza taswira mpya.
Ya.
Pombe ya
Hata nyama choma nini?
Umesikia sasa?
Unajua hata
Umesikia?
Twende kwa unyama.
yeah, sure. Yeah.
Mi mwanzo niliwaza swala la kwenda baa au nini, ila sasa mi nataka nichukue ukumbi.
Kumbi.
Ukumbi, ila sasa nilikuwa nataka michango kutoka kwenu.
Ukumbi, yani ukumbi kivipi? Wewe unafanya show?
Si ukumbi wa kufanya party?
Kumbi huo si sherehe hiyo komnio hiyo.
Yaani ukumbi kama harusi harusi vile kitchen party hall hiyo.
Kama sasa vile sasa ile ya nini sasa ile yote?
Asi mambo ya komnio na harusi ya.
Hapo eti hapo unachezea hela, umesikia?
Kipaimara.
Je.
So nachezea hela kwamba hiyo washikaji wote, kwa sababu mi nimeanza na nyinyi. Washikaji wote inabidi tuchange. Na mchango hapo unakuwa laki laki, kwamba wote tukusanye hela, kwa sababu hiyo shughuli mi sitaki iwe ndogo. Kwa sababu humo kuna mambo ya sare, lazima situvae sare zile.
Wewe birthday si yako hii?
Umeelewa? Birthday yangu. Kwa
Eti wa Musa, eti ngoja.
Change laki laki tena.
Eti Musa. Hiyo tena birthday shughuli hiyo.
Alafu kingine ni kwamba ngoja, yeye ndo kazaliwa.
Kama anaoa ndugu yangu.
Birthday yake yeye, sawa?
Yeah.
Keki yake yeye, hizi fulani za kwake yeye.
Yeah.
Hizi laki laki hizo inakuwaje?
Kwa hiyo ndo amejipanga. Yeye ilibidi
Yani
Sisi laki laki za nini?
tualike.
Mvua ipo lakini wewe tuambie laki laki za nini?
Mvua mpaka inashuka. Jambo lako linakuwa lina baraka hili.
ndio.
Sasa kama ile pale birthday yako wewe ndio ilibidi kama unagharamia keki nini? Yaani sisi tunakuja kama washikaji hivi.
Yaani sisi at least sisi cha kukusaidia ni kwamba saa hizi tuna mchezo ule wa kula keki, unaweza kana ukakula ukala kwa buku kwa 5,000, 10,000.
Buku mbili.
Yani hiyo shughuli wanangu inabidi iwe kubwa, yani
Inategemea.
Yaani iwe kubwa kivipi?
ukumbi kabisa.
Sawa iwe kubwa.
Umeelewa?
Wewe unataka iwe kubwa, umezaliwa wewe.
Wewe.
Sisi laki zetu za nini?
Kama birthday boy.
Za nini? Alafu hata kama ikiwa kubwa sio mbaya. Lakini hiyo ifanye wewe mwenyewe. Sisi hapa tuje kula keki kwa 2,000,
Birthday.
Wewe vipi?
2,000, 5,000, 5,000.
Kwanza mimi hata ukiangalia umeona mimi mwenyewe.
Yaani tuangalie na uwezo wetu kiasi kilichopo mfukoni.
Ngoja kwanza mwanangu. Mimi mwenyewe mama yangu, sawa, siku yake ya kuzaliwa sijawahi kumfanyia kitu kama hicho kikubwa cha hivi.
Laki.
Zaidi ya kumnunulia keki, kakata keki, kala katosheka.
Keki 15,000,
We nani?
Keki kadhaa tu nusu kile pale.
20,000.
Amesikia?
Lazima tufanye shughuli iwe pambe.
Sasa ukitaka shughuli jigharamikie
Hayo umeelewa?
Sawa. Ah, sisi hatumpingi
mwenyewe. Huu
Hatuwezi
kwenye
mshamba ni
kumpinga si mwanetu.
shughuli kwa sababu hiyo ni hiyo wewe ni una enjoy.
Yeah, siku yako.
Una enjoy birthday yako, siku yako ya kuzaliwa.
hiyo laki sasa ni ya
Siku
Sawa.
nini?
muhimu.
Lakini sasa wewe andaa kila kitu chako, sisi utuite tu jamani, tayari ukumbi kama Savoy Savoy, kama Pade Pade, kama wapi wapi, sisi tunakuja.
Pade
Yaani kama alivyosema Musa, sisi mchango wetu wa kuja kula keki tunatoa hela.
Ehe.
Kula keki
Zawadi tu zile ndogo ndogo.
Sema tu.
tunatoa hela.
Bwana fulani anko.
Hiyo mnachanga laki laki. Alafu pia kwenye zawadi napo mtatoa chochote kitu ili mradi shughuli nayo ionekane shughuli,
Na kama no.
Huyu mwenda wazimu kweli kweli.
kwa sababu wataitwa wasanii.
Ile swala wewe hajajipanga
Huyu
Umeona?
vizuri.
sio hajajipanga vizuri, huyu ni uenda wazimu. Alafu kitu kingine kwanza, huyu mtoto wa kiume cha kwanza. Kuna baadhi ya vitu vingine ana sasa anatakiwa afanye mwanamke. Mwanamke ndo anaweza akatengeneza.
Hivyo vitu vya wanawake.
Alafu wanawake wana michezo ya kutunzana.
Vitu vya wanawake.
Sisi hatuna michezo ya kutunzana.
Wanatunzana.
Sasa unalazimisha mimi nikuchangie laki ya nini?
Laki.
Wanawake wana vikoba, sijui wana nini, sijui kibeseni, sijui nini.
Yeah.
Wewe mtoto wa kiume na ndevu zako kwanza, wewe unafanyaje birthday cha kwanza?
Sikiliza Musa. Umeona, umesikia Musa?
Jamani,
Alafu laki la nyingi.
Yaani umesikia?
wewe nunua pombe tunywe.
Umesikia Musa? Wanawake ndio wana haya mambo.
Wanayo mambo ndio.
Sometimes wanachukua hadi vitarumbeta.
Vitarumbeta.
Ulivyosema sare wanachukua vijora. Sasa wewe mtoto wa kiume si tukupe
Au siku hizo wana mtindo wanavaga kama nini
Wewe mtoto wa kiume inakuwaje?
laki yote ya
vile. Kama nguo za kulalia.
Sasa sisi tuna hiyo ndo nilokuwa nimeplan.
nini?
Sisi tutavaa na nili kama na nili track, unaelewa zile?
Mimi sina laki. Sina hiyo laki moja.
Yaani full one.
Wote.
Sasa ndio ilibidi ujipange Jose.
Huo kwanza umesikia, kwanza huo utofauti mtoto wa kiume huwezi kuhitaji masuala ya sare za kuvaa. Huo utofauti sasa hapa tunaanza kubadilika.
Ndio kwanza kuvaa vijora huo.
Ndio
Jose,
Kwanza umesikia mwana?
tunaonekana kama
wewe umetoka Dodoma ulikuwa mgumu kabisa. Mjini kidogo tu kumekuchanganya, unaanza naye kutaka kukata keki, kutaka kuanza tu kuvaa track.
Anataka kulegeza. Unataka kulegeza.
Mimi nakwambia,
tukae tumekusanyika, tuko sare sare, yani
eti haiwezekani, eti sare sare inakuwaje?
Sasa jamani, hivi pati ya mtu kweli hutaki inoge?
Uone kama kuna viupinde hapo.
Pati
kuna
Mimi nakwambia.
inanoga, sawa.
viuashiria fulani hivi tunaweka ulaini laini.
Wewe hapo una mchango gani kwenye pati yako? Wewe ndo inabidi ufanye kila kitu. Sisi wanao tunakuja kusherehekea na wewe. Sisi tunatoa mchango tunapokuja kula keki.
Alafu umesikia mwanangu Kevi?
Sio mchango huo babu.
Kwanza vitu kama hivyo kiume vifai.
Umesikia Kevi? Kingine ye mwenyewe kwanza hali zetu si anazijua, unajua.
Mimi nadaiwa kodi sijalipa miezi mitatu.
Haya. Sasa hizi ndugu yangu, alafu birthday yenyewe eti kesho je ndo tarehe 1.
Nende nikampe laki.
Unataka sijui juma ngapi ufanye?
Nimeivusha.
Umeivusha sasa, weka wiki unadhani laki mwanangu kuipata hivi.
Umeivusha nini? Wiki laki unakuja kuchangia eti birthday.
Hizi.
Wewe una akili kweli wewe?
Mimi mwenyewe namwambiaje nadaiwa kodi sijalipa, nende nikachukue laki nikupe wewe mwanangu, wewe tukacheze kwenye keki ya hizi sugar inaisha
Hajafikiria.
Mimi kwanza muona mimi mwenyewe.
mara moja.
Mimi hapo unaona hapa.
Hicho kitu hakiwezekani mwanangu.
Mimi mwenzako sina mambo ya birthday, sina masuala nini.
Wewe acha nitambuke mwanangu, ili swala linihusu wala
Kwa hiyo sijawahi
Mimi
oa.
siwezi kushiriki.
nilichoona nyie hamna support yoyote.
Mimi siwezi kushiriki ndugu yangu.
Yaani kama hatuwezi kusapotiana kwenye hiki kitu, kumbe nyie mnamweza mkamwacha mtu akafa.
Hamna. Issue sio support. Hamna, sio kufa, issue afu sio support,
Nyie hamna
Yaani issue za
sio nini.
support yoyote.
starehe unaleta masuala ya kufa tena? Hiyo starehe hiyo ya kwako wewe.
Tayari yani hapo.
Sio starehe ile siku yangu mimi ya kuzaliwa nasherekea, wewe una
Sasa siku yako waambie ndugu zako wakuchangie, sio sisi wanao.
Wazazi wako, ndugu zako, wazazi wako wanajua uchungu wa wewe.
We chizi nini rafiki yangu?
Eti.
Mbona unaita uboya sasa rafiki yangu? Waambie ndugu zako.
Familia yako kwani inasemaje?
Haya poa basi. Ndugu zako wamekwambia nakuchangia shilingi ngapi?
Familia yani, family ile wanasemaje?
sasa hadi swala la birthday kushirikisha ndugu zangu.
Huyu chizi nini?
Sasa si ndio swala la udugu lile.
Sasa wale tunakujua wewe wamekuzaa, sasa sisi tunakujua wewe, tunakujua mjini mwisho wa ndevu. Sisi tuna uchungu na wewe kiasi siku.
Tumekutana tu hivi.
Sasa mimi mama yangu naweza nikampeleka baa au wapi?
Oa sikizeni wanangu. Wewe mwenyewe mimi naona namrushia bangi tu. Mimi acha nitambuke zangu.
Basa fanyeni 50,000 50.
Wewe shika simu yako.
50 ya nini shughuli ya kwako?
Wewe chizi.
Acha uchizi wewe fala.
Yaani umesikia yangu?
Shughuli ya kwako si tuchangie 50 laki.
Ah, mimi sina cha kusikiliza.
Ngoja.
Huyu chizi nini
Mimi sina.
Hii ni shughuli, shughuli
mwanangu?
Sawa.
kama shughuli nyingine.
Mimi natambuka bwana.
Unaingia hivi?
Mohamed.
Mimi naingia juu hivi.
Mwenyewe natoka hapo.
Unamwona Kevi? Unamwona Kevi?
Ah, yuko sawa, yuko sawa, yuko sawa. Mwenyewe namuunga mkono.
Yupo saa kivipi?
Mwenyewe namuunga mkono kwa sababu mwenyewe naondoka hivyo hivyo.
Kwa
Ushafika hapo nani?
Shughuli yako, furaha yako, nani uipambanie furaha yako, usipotake furaha yako ipambanie watu.
wangapi hapa mjini wanafanya birthday? Sembuse mimi.
Sasa ndo waangalie wana utofauti, ndio maana kama hivyo mara wanalala, mara wanaenda
Baridi baridi, ngoja nimpigie gege aje anichukue hapo dakika mbili.
Tito.
hotelini wafanyaje.
Nachomoka kidogo mwana.
Sawa mwanangu, mimi nakuja baadaye. Wewe unaingia maskani Tito?
Gege anakuja kunania Arusha.
Baridi nakuja bwana.
Musa, we mtu mzima, we mkubwa, au vijana wote watoto wadogo.
Sawa, mie. Na mimi mtu mzima kwanza, mimi masuala kama haya sifurahii. Masuala kwanza ya kula kula keki, kula kula sukari, unasababisha mwili wako unakosa ladha, pia unapata matatizo.
Birthday.
Kula keki yenye sukari au sugar ile kwanza inakutengenezea affect kwenye mwili wako. Mimi mtu mzima ndo sitaki kabisa masuala hayo, kwa sababu mimi nishazuiliwa kula vitu vyenye sukari. Mimi keki ya nini? Mimi labda pombe uniletee nisahau shida zangu. Mimi keki ya nini? Mimi sina mambo hayo.
Kwa party.
Party ya nini mimi mtu mzima?